Alikiba, njoo.
Yeah.
Mwite Diamond aje hapa, nataka kuuliza maswali kidogo. Ha? Yaani nimuite mwenyewe? Sawa. Diamond, njoo. Waulize kati ya wewe Diamond na wewe Alikiba, ni nani king of Bongo Flava?
Simba babala.
So wewe ndo king of the jungle. Wewe ndo kusema. Alikiba, unasemaje?
They call me King Kiba.
Oh, sasa hapa nimeanza kuelewa. Yaani wewe Alikiba, wewe mashabiki ndo wanakuita king, lakini Diamond yeye mwenyewe ndo anajiita Simba, yaani the king of the jungle, kulingana na maelezo yako.
Ali ni kipenzi cha watu.
Lakini hata kama unasema wewe Alikiba wanakuita king, Diamond tumemuona mahali mbalimbali kama Ulaya, Marekani akifanya show, lakini wewe tunakuona tu Na kwanza 001 ni wapi?
001. Mombasa kwa wajanja janja.
Ah, hapa Kenya tu. Kumbe kumaanisha hujaenda nchi nyingine yoyote isipokuwa Tanzania na Kenya.
Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba.
Huko ushaenda kitambo na umenyamaza. Unajua Diamond alikuwa amefanya tukaona mpaka huendi mahali popote isipokuwa Mombasa.
Tena unatukana, unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana.
Acha kumwambia hivyo sasa, msije mkapigana hapa.
Vinyimbo ataimba ila kunifikia
bado sana.
Sijawaita hapa mgombane mimi.
Mi nafanya wimbo, unafanya skendo, uonekane.
Nimewaita hapa mje mjibizane. Alikiba, unadhani kwa nini mashabiki zako wanakuita king?
I've been in the game for 18 years and I'm still around, I'm still on top.
Okay, kwa hivyo mziki wako umekomaa.
Aha. Yep.
Ni sawa basi. Na wewe Diamond, ni nini kinakufanya mnakuwa na ugomvi na Alikiba? Unadhania ni kitu gani?
Shamba na ujana wa kugombania mashabiki.
Oh, kumbe ni ukweli uko na ushamba. Ndio maana Harmonize akakwambia
Uoni ushamba, uoni, uoni ushamba, uoni.
Sikuwa najua mbona alikwambia hivyo, lakini saa hii nimeelewa.
Jifunza binadamu kweli hawana jema.
Mbona unasema hivyo?
Ni mtoto unayemtunza ndo anakuombea ukilema na shamba.
Harmonize hakuwa anakutakia mabaya, alikuwa anakwambia tu ukweli. Anyway, tuachane na hayo.
Tukana tunabifu au ili mradi kiki.
Nimekwambia tuachane na hii story.
Wazo mengine msanange bora tuache ataleta ukakasi.
Ndio maana nimekwambia tuachane na hii story. Najua kila kitu kina mwisho. Sasa siku najua unanielewa namaanisha nini.
Siku nikifa.
Eh, siku ukifa unadhania kutakuwa na kitu kama Wasafi?
Safi takufa.
Unajua watu wanasema unajua utakufa lini. Sasa nikuulize, unadhania utakufa kwa njia gani?
Sijui maradhi ya majali tankuta.
Kumbe hata wewe hujui. Na ni vitu gani viwili ambavyo vinakusumbua sana ukifa?
Na wazo Mama Dangote na machozi atamfuta.
Ah, wakumfuta machozi Mama Dangote wako wengi. Kuna wale wa kujifanya watu wakifa, alafu kuna wasanii wako pia. Kitu cha pili kinachokusumbua sana ni nini?
Sijui nyimbo zangu atazikumbuka.
Ah, kuhusu ngoma zako tutaimbisha tu zile siku za kwanza kwanza, hizo wiki za kwanza, alafu tuachane nazo, tukue sasa tuna deal na latest songs. Na nikuulize, mbona upendi kuoa?
Kusha lawama maana najijua kwa kucheat.
Oh, kumbe unajijua wewe ni hodari wa kucheat na unajiita Simba. Hizo ni tabia za fisi, unapaswa kuwa unajiita fisi. Si afadhali tu ungebaki na Wema Sepetu.
Waza kangekuwa na Wema Sepetu hadi leo, sijui ingekuwa shafulia masaiti maendeleo.
Ungekuwa mbali sana kimaisha, my friend. Sasa wewe utajua venye utafanya.
I promise to be loyal, I'll be loyal.